Chinga kama Chinga, mwanamuziki ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize bwana. Chinga anasema kwamba hata kama Bigi alialikwa lakini hakutokea, akadhani mambo hayataenda sawa, lakini mambo yalienda good kabisa. Nadhani hata yeye mwenyewe Big Lion Simba la Masimba Dangote ameona mitandaoni kila kiwasha data akipekua huku na kule anakutana na picha ya Harmonize na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi, yani mama na kijana wake bwana. Kwa hiyo hata kama Big hakuja basi mambo yalienda fresh kabisa. Alidhani kwamba mambo hayataenda kwa mtazamo wake, lakini mambo kama hivyo unavyoona, hata mama mzazi wa Harmonize na yeye alifurahi kweli kweli, alikutana na Mheshimiwa Rais uso kwa uso na wakapeana mikono. Sasa hii aibu inaenda kwa nani? Kati ya yule aliyedhani mambo hayatakwenda sawa, lakini mambo yalienda sawa. Nani amepata aibu? Nani amepata aibu?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, juzi ulifanyika uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, albamu ya MS, kirefu chake ni muziki wa Samia. Nadhani wengi mliona namna uzinduzi ulivyofana kweli kweli, ukiambatana na mastaa mbalimbali wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mgeni rasmi kabisa katika tukio lile la uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya MS alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nadhani wengi mliona maneno ambayo alizungumza Mheshimiwa Rais kuhusu mwanamuziki Harmonize, namna anavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba sasa hivi Harmonize ni mwanamuziki mwingine kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, sio yule wa Never Give Up, sio yule Aiyola, ni mwanamuziki wa Nanusu ambaye sasa hivi anazidi kukimbiza kweli kweli na ameshafikisha album 5 tangu aanze game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini mambo yakazidi kuongelewa mengi kweli kweli, kutokana na wale wanamuziki wengine ama wasanii wengine ambao walipewa mialiko na mwanamuziki Harmonize. Nadhani wengi mliona listi ya mialiko ambayo listi ilionekana pale, DiamondPlatnumz Simba Babalao, Simba naye ni miongoni mwa wanamuziki ama wasanii ambao walipewa mwaliko na mwanamuziki Harmonize. Unafahamu kabisa kwamba Diamond ndiye mwanamuziki ambaye alimsaidia ama alimnoa mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana mwanamuziki Harmonize Konde Boy huyo akaona mambo yasiwe mengi bwana, kwa nini nisimpe mwaliko Simba la Masimba Dangote na yeye ahudhurie kwenye uzinduzi wa albamu ya MS, lakini kama itampendeza DiamondPlatnumz basi atazungumza chochote kuhusu albamu hiyo ambayo Harmonize alidedicate moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya bwana, Diamond hakuonekana ukumbini. Ndo kitu ambacho kilizua gumzo kweli kweli hadi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema kwamba Nasibu yuko wapi? Lakini kila mwalikwa aligeuka nyuma huku na kule akiangalia Nasibu Abduli ukumbini hakuonekana. Ndo kitu ambacho Mheshimiwa Rais alishangaa kuona Nasibu Abduli DiamondPlatnumz hayupo ukumbini kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize. Lakini pia Rayvanny na yeye Chui Alitajwa pale na Mheshimiwa Rais kwamba Rayvanny yuko wapi. Sasa uzuri ni kwamba Rayvanny alionekana ukumbini, lakini utata hapa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kuonekana ukumbini, na alitajwa kabisa na Mheshimiwa Rais. Wewe fikiria, rais mwenyewe, rais Mama Kizimkazi anauliza Nasibu yuko wapi? Kwa nini haonekani kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize? Lakini Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba wasanii ni vyema waache maugomvi. Yani ugomvi, Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba wasanii achaneni na mambo ya ugomvi, si kutunishiana misuli, huyu anajiona yeye ndio yeye. Hayo yalikemewa juzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Chinga kama Chinga, Ibra mwenyewe mwanamuziki ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize bwana. Chinga anasema kwamba kiukweli hata kama Big Lion hakuonekana kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize, mambo yalienda good kabisa mbele ya Mheshimiwa Mama Kizimkazi, japo kulikuwepo na maneno mengi kweli kweli kwamba sijui nini na nini, Mama Kizimkazi hawezi kufika, lakini mama alifika pale na mambo yalienda good kabisa. Wale waliosema kwamba mama hawezi kufika pale, nadhani baadaye walipigwa butwa na kusema kwamba kiukweli Harmonize anaweza, Konde Boy ni mwamba. Kumleta rais kwenye ukumbi sio kitu kidogo, ni jambo ambalo wasanii wengi wanapaswa wajifunze kwa hiki kitu ambacho Harmonize alikifanya juzi. Tangu mziki wa Bongo Flava uanze Tanzania, hakuna mwanamuziki ambaye alishafanya ama uzinduzi ama tukio lolote akamleta Mheshimiwa Rais kama vile. Yani Harmonize ndiye mwanamuziki wa kwanza kabisa kumwimbia rais, yani album ikamhusu rais wa nchi, na akaja kabisa ukumbini akakaa kabisa na kuanza kukutizama wewe, kitu ambacho unakifanya. Ni jambo ambalo limejenga historia kubwa kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia hata kwa wasanii lazima wajifunze hicho kitu. Sasa Ibra kama Ibra, lakini baada ya Ibra kumkosoa Platnumz, nimeona kuna jamaa mmoja anasema kwamba bwana sijui na nini, Chinga ungenyamaza bwana, Chinga ungenyamaza sijui na nini, huyo ni baba yako bwana. Lakini ndio hivyo, Chinga anasema kwamba hata kama kuna watu walialikwa hawakuja, lakini mambo yalienda fresh kabisa. Nadhani sasa hivi kila ukiingia mtandaoni unamuona Harmonize na Mheshimiwa Mama Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.